Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumezoea kuona meli za kwetu Tanzania ambazo ni za kawaida sana, lakini leo tumekuandalia meli 10 kubwa duniani ambazo zina vitu mbalimbali ndani yake. Na tukianzia namba 10 ni Norwegian Epic. Hii ni aina ya meli yenye uwezo wa kubeba watu 4100. Ilifunguliwa mwezi wa 6 mwaka 2010 na kampuni ya STX. Ndani ya meli hiyo utakutana na swimming pool, sauna, game na vitu vingine vingi vya kufurahisha. Namba 9, Liberty of the Seas. Hii ni meli iliyofunguliwa 2007 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 800. Ina urefu wa mita 339. Pia vile vile ina uwezo wa kubeba watu 4960. Ina vyumba vya kifahari 1417. Meli hiyo pia ina kumbi za michezo mbalimbali, pia sehemu ya kufungia ndoa. Namba 8, Norwegian Escape. Hii imetengenezwa Ujerumani. Ina urefu wa mita 325. Imefunguliwa mwaka 2015 na pia ina thamani ya dola bilioni 1.4. Ina uwezo pia wa kuchukua abiria 4266. Ina restaurant kubwa kabisa. Namba 7, Norwegian Joy. Ina urefu wa mita 333, ina njia ya michezo ya mbio za magari na michezo mbalimbali ya maji pia. Imefunguliwa Machi 2017 na ina thamani ya dola bilioni 1.4. Ina uwezo wa kuchukua watu 3883. Namba 6, Ovation of the Seas. Hii ni aina ya meli yenye urefu wa mita 388. Ina uwezo wa kuchukua wageni 4905. Imefunguliwa mwaka 2016 Februari. Namba 5, Anthem of the Seas. Hii ni aina ya meli yenye urefu wa mita 348. Ina gharama ya dola milioni 980. Ina swimming pool 4 tofauti tofauti, maeneo ya mazoezi, michezo ya baharini. Inachukua pia wageni 4905. Namba 4, Quantum of the Seas. Hii ni aina ya meli yenye urefu wa mita 348. Inachukua wageni 4905. Imefunguliwa mwaka 2014. Namba 3, Oasis of the Seas. Hii ni meli yenye gharama ya shilingi bilioni 1.4. Pia ina uwezo wa kuchukua wageni 6300. Ina urefu wa mita 362. Pia vile vile imetengenezwa mwaka 2009. Hii ndio meli kubwa ambayo ina mitaa mbalimbali, maduka pamoja na masoko. Ina wafanyakazi pia na wahudumu 2394. Namba 2, Elio of the Seas. Hii pia ni aina ya meli yenye urefu wa mita 365 na imetengenezwa na kampuni ya STX yenye uwezo wa kubeba wageni 6300. Gharama yake ni zaidi ya bilioni 1.2. Ina ukumbi wa mazoezi zaidi ya swimming pool tatu pia inazogawanyika kuwa swimming pool ndogo ndogo nyingi na vitu vingi ambavyo vinatumiwa na binadamu katika maisha ya kawaida kabisa. Namba 1, Harmony of the Sea. Hii ndio meli kubwa kuliko zote yenye uwezo wa kubeba wageni 6780. Ina urefu wa mita 362. Gharama yake ni bilioni 1.35. Hii ni meli ambayo ina ukumbi mkubwa wa mazoezi, mitaa ya kujitegemea kama migahawa, supermarket, kumbi za starehe na maeneo tofauti tofauti inayofanana na hapa Zanzibar. Mtazamaji, kati ya meli hizo ambazo nimekutajia hapo juu, ipi ambayo imekuvutia zaidi na ambayo pia utatamani siku moja angalau kuipanda? Tuandikie kwenye comment. Usisahau kulike page yetu kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Pia usisahau kusubscribe KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.